Tuko hapa kukupa taarifa ya kinachoendelea huko ulimwenguni, hususan katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na kumekuwa na taarifa kwamba Marekani wanafanya mazungumzo na Urusi huku milango ikiwa imefungwa, sio kupitia diplomatic channels au kupitia simu hizi ambazo ni zinapita katika utaratibu, maana kuna utaratibu na utumikaga wa mawasiliano wanapotaka kuwasiliana rais wa nchi hii na rais wa nchi ile nyingine. Lakini sio hivyo, mawasiliano hayo hayajapitia huko. Na hii kazi inaonekana kufanyika na mtu ambaye anaaminika sana na Donald Trump, ambaye sio mwingine ni Steve Witkoff. Steve Witkoff ambaye ndo amekuwa sana kwenye mazungumzo pia ya pale Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Palestina kuleta amani. Na hii sasa pia hata tunakumbuka kipindi fulani Steve Witkoff alienda mpaka Moscow kwenda kuonana na Vladimir Putin na wakaongea na mambo kadha wa kadha pale, na baadaye wakapanga mkutano ule ambao ulifanyika Alaska kati ya Putin na Donald Trump. Kwa hiyo ni kwamba nyuma ya pazia ni kuwa Marekani anafanya haya, na wamesema kuwa pia Volodymyr Zelensky yuko aware na hilo jambo na analielewa, yani amepewa taarifa hiyo, kwa sababu tukumbuke vita bado vinaendelea, na Marekani juzi hapa anasema anapeleka silaha nchini Ukraine, wakiamini watu wa Umoja wa Ulaya, na silaha hizi zitalipiwa. Wanaolipia hizi silaha ni watu wa Ulaya, Umoja wa Ulaya. Amesema yani Donald Trump anaita hii ni kama kucompensate wakati wa utawala wa Joe Biden misaada aliyokuwa ameipeleka Ukraine. Kwa hiyo sasa ile inatakiwa ilipiwe, na kama inatakiwa kulipiwa basi inalipwaje? Inabidi tumpe silaha Volodymyr Zelensky, na Zelensky akishapewa hizi silaha basi watu wa Umoja wa Ulaya waendelee kulipa. Yaani Ulaya wanamlipa Marekani kwa silaha ambazo atampa Volodymyr Zelensky. Angalia michezo namna inavyokuwa. Ndio maana nakwambia hii ni script imeandikwa na Ulaya. Hawa Umoja wa Ulaya wameenda hatua mbali sana kiasi kwamba hawawezi tena kurudi nyuma. Ndio maana walikuwa hawamuelewi Donald Trump siku za mwanzo wakati anasema hivi vita nataka viishe. Lakini kwa upande mwingine unaambiwa huku nyuma ya pazia wanawasiliana kati ya Urusi na Marekani, na Marekani anataka vita pale viweze kuisha, na vita kuisha pale Urusi vitu anavyovitaka au masharti anayoyataka kuweza kumaliza vita hivyo vya Urusi na Ukraine, anataka maeneo ya ukanda wa Donbas basi apewe na itambulike kabisa kimataifa kuwa yale maeneo ni ya kwake. Lakini pia vile vile Crimea, kwa sababu bado Umoja wa Ulaya wanajua kuwa Crimea, maana mnakumbuka Crimea ni wakati ambapo Urusi alienda kuichukua, ilikuwa mwaka 2014, na Umoja wa Ulaya bado hawajatambua na wanajua hilo ni eneo linalokaliwa kimabavu na Urusi, lakini eneo lile ni eneo la Ukraine. Kwa mojawapo ya masharti ya Putin, Crimea pia na yenyewe iweze kutambuliwa kama ni eneo lake rasmi ili asisumbuliwe. Kwa hiyo hayo masharti sasa yanakuwa ni masharti ambayo kwa upande wa Urusi hayafikiki. Sasa sijajua haya ambayo sasa Steve Witkoff ambaye ni mjumbe maalum wa vita hivi, ambaye aliteuliwa na Donald Trump kuwa yeye ni mjumbe maalum wa kwenda kupatanisha pande mbili, Mashariki ya Kati na hii Ulaya Mashariki. Sijajua je, hivyo vigezo ambavyo Vladimir Putin anataka viweko viko vya namna gani? Kwa sababu tukumbuke kitu kimoja ndugu zanguni, Zelensky hajui hivi vita vitaishaje, kwa sababu hata hakujua hivi vita vimeanzaje. Zelensky yeye anafuata tu maelekezo. Wewe, ingia kupigana hapo. Anaingia kupigana, anapoteza.
Anapoteza sana wanajeshi wengi sana, lakini bado anaingia kupigana kwa sababu wakubwa wanamwambia endelea kupambana, wakubwa wanamwambia endelea kupigana, sisi tuko nyuma yako, tunaendelea kukusupport. Na ukweli wanampa support sasa za vifaa pamoja na fedha. Na fedha hizi ambazo juzi hapa kulikuwa na maandamano ndani ya taifa la Ukraine, waandamanaji wameandamana kumtaka Volodymyr Zelensky aweze kuachia ngazi kwa sababu ya ufisadi wa dola za Kimarekani milioni 100 ambazo zimepelekwa pale kama msaada, jambo ambalo nilikuambia linawagawa watu wa Ulaya ama viongozi wa Ulaya, kwa sababu wanataka Volodymyr Zelensky au Ukraine iweze kuingia kwenye Umoja wa Ulaya, lakini pia hili jambo linawagawa. Kwa hiyo Zelensky ndio maana yuko hivyo, hajui vita vinaishaje. Yeye anachofuata ni oda ya wakubwa, bwana endelea kupambana, sisi tuko nyuma yako, tutakusupport. Mnakumbuka kipindi cha Boris Johnson akiwa waziri mkuu wa Uingereza, Zelensky alikuwa yuko tayari kabisa kuingia kwenye mazungumzo na Putin, lakini Boris Johnson akamwambia hapana, usiingie kwenye mazungumzo, sisi bado tunaendelea kukusupport na bado tuko nyuma yako. Matokeo yake ndio vita vimefika pale ambapo vimefika. Kwa taarifa ni hiyo, hawawasiliani through the diplomatic channels au kupitia mawasiliano ambayo yanajulikana au katika maana itifaki ndivyo zinavyotaka hivyo. Ukisikia leo rais wa nchi fulani ameongea na nchi fulani, sio kuwa wanachukua simu za mkononi wanawasiliana kama raia wengine tunavyowasiliana. Hasa inapokuwa ni jambo la kitaifa, kuna channels ambazo wanazitumia kuwasiliana, lakini sio hiyo formal channels, lakini wanawasiliana. Marekani anawasiliana na Urusi kupitia mlango wa nyuma, jambo ambalo hata Urusi wameulizwa vipi, lakini wao wamekataa kulitolea ufafanuzi. Maana msemaji wa Kremlin ambaye ni Dmitry Peskov alipoulizwa kuhusiana na hilo akasema hilo hatuna maelezo kulitolea ufafanuzi wa namna yoyote inavyotakiwa kuwa, lakini ndivyo. Kwa hiyo vita pale viishe, lakini kwa conditions ambazo zinawekwa na Urusi kuwa vita nitamaliza, lakini ukanda wa Donbas wote uwe ni wa kwangu mimi, yani ile mikoa minne ambayo ni Zaporizhia, Kharkiv, Donetsk na Luhansk, hiyo mikoa minne ya ukanda huo wa Donbas. Lakini wakati huo huo bado Urusi imeendelea kusonga mbele katika eneo hili la Pokrovsk, mji muhimu au mji wa kimkakati ambao ni mji, maana hii ikishachukuliwa kwa 100% na Urusi, ambapo naambiwa 80% mpaka sasa iko mikononi mwa Urusi. Sasa ikishachukuliwa huu mji wa Pokrovsk ndani ya hiyo hii mikoa, maana ni huko huko kanda, maana hii ni Luhansk huko. Ukishachukuliwa huu mkoa, I mean huu mji ni kitovu cha usafirishaji wa silaha, usafirishaji wa askari, lakini pia vile vile na misaada mbalimbali kupitia hapo kwenye huu mji wa Pokrovsk. Kwa hiyo ukichukuliwa huu mji, manake Ukraine anaendelea kupoteza zaidi, na askari wa Urusi wameendelea kusonga mbele zaidi kwenye huu mji, lakini kuua wanajeshi wa Ukraine ambao ni wabishi, lakini wale wanaojisalimisha basi wanakuwa ni mateka wa vita. Ndio maana lakini wanaendelea kuzunguka zaidi ama kuizunguka hiyo ngome ya wanajeshi wa Ukraine iliyoko hapo. Nilikuambia tena hapa kuhusiana na namna ambavyo walimwambia, maana ni kwenye uwanja wa vita kule, kamanda alivyomwambia Vladimir Putin kuwa wamewazunguka wanajeshi 10,000 wa Ukraine, na Putin akasema angalieni basi namna mnavyowatendea, msije mkawasababishia maumivu zaidi au msije mkawaumiza zaidi. Kama wamekubali kusarenda, basi angalieni the way mnavyo wa treat. Kwa nini? Kwa sababu Vladimir Putin analichukulia hilo swala kama pale ni undugu zaidi, yani wanavyotritiwa. Yani ndio maana hata wanajeshi wenyewe wa Ukraine wanasema namna Warusi wanavyotutreat ni tofauti hata na wakubwa wetu wa jeshi la Ukraine wanavyotutreat. Wanatutreat vibaya kuliko jeshi la Urusi namna linavyotutreat. Kwa hiyo ndio bana, maana wanatendewa vibaya na jeshi la Ukraine, hasa pale wanaposema kuwa wanataka kusarenda kwa sababu vita vimekuwa ni vikali, wanawaua. Lakini tofauti wakienda upande wa Urusi wakisarenda, wale wanajeshi basi wanawachukua au wanaenda kuwa ni wafungwa wa kivita, ambapo baadaye huko basi mabadilishano yanaweza kwenda kufanyika Kwa hapo baadaye. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yanavyoendelea huko kwenye uwanja wa vita, na mimi hapa niko tu kukuleteeni habari ya mambo namna yanavyoendelea. Tunaendelea kuwashukuru wanaokuwa Mwafrika ambao mnaendelea kutusapoti, kulike video zetu, kusubscribe, lakini pia na mambo mengine kama kushare. Basi tunaendelea kuwasapoti kwa sababu bila ninyi sisi tusingekuwa hapa leo tulipo. Asanteni sana.